Nasema Waswahili kwamba ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulipa. Baada ya kaunti ya Kisii kuweza kumchagua gavana Simba Arati ambaye aliahidi kwamba chini ya siku 100 atabadilisha kaunti ya Kisii iwe miongoni mwa kaunti safi nchini. Je, hilo limeweza kufanyika? Katika sehemu hii iliyopo katika kaunti ya Kisii, wengi wakiifahamu kama Nyambera, inazidi kubadilishwa, lakini tegemeo na riziki kwa wengi imekuwa ni changamoto katika maeneo haya. Na mpenzi mtazamaji wa runinga ya Telmo World Media, tupo katika mji wa Kisii, maeneo ya Nyambera. Sehemu hii inajulikana sana kwa wengi, huku wengi wao walikuwa wanategemea katika sehemu hii. Wapasua mawe walitegemea sehemu hii ya nyuma ili kuweza kuzimbua riziki yao, lakini sasa hili halionekani hadi sasa, kwa kuwa waliweza kuhamishwa kutoka mahala haya na kupelekwa sehemu nyingine mbadala ambayo hakuna kipato wala chochote. Karibu tuweze kufuatilia, tuweze kusikia historia yao, jinsi mambo yamekuwa.
Dominic Oseko.
Naam, Dominic, sasa tuambie mambo yamekuwaje tangia ulipokuja maeneo haya?
Hapa tumepitia changamoto mingi tangu tuingie hapa kwa barabara. Si vile mnaona hivi vumbi, mawe pia hatuna, tunatoa kwa mtoni hapa chini. Hivyo kitu kama hiyo.
Unafikiria ni jambo zuri ambalo serikali ya kaunti ya Kisii ilifanya kuhamisha maeneo ya hapo awali?
Hapana. Ndio tungeomba serikali ya kaunti, kaa ingekuwa serikali ya kutusaidia, itusaidie vile ilituhamisha kutoka hapa, ititoe ione mahali inatuweka.
Biashara unaweza ilinganisha kivipi hapo awali na hapa? Kuna biashara hapa maeneo haya?
Hey, sahii hatuna hata kokoto, ukiangalia kutoka hapa chini hakuna, juu hakuna mawe. Najua mawe ndio kokoto.
Kwa hivyo kipato sasa kimerudi chini.
Eh?
Kipato sasa kiko chini.
Ah, kiko chini mbali. Si unaona hata hii ni ya wiki mzima kuanzia Monday. Na hii mawe tu ndio tumetoa huko mtoni mpaka hapa.
Sasa gavana wa kaunti Simba Arati akikutazama, unaweza mwambia nini?
Atusaidie vyenye tuliongea na yeye, alisema tuende huko tuongee, lakini tumeenda huko mara nyingi, tumekaa kwa geti huko nje, hata hatujapata wa kutusaidia.
Kwa mara mingi mnaenda kwa ofisi lakini ya gavana, lakini hampati kuweza
Hatujampata mpaka Yuko mpaka jana tulienda huko tukapata yuko, ati ameenda amesafiri kwenda Nairobi, hatujaipatana na yeye.
Mnaambiwa aje? Kwa hivyo mngependa kumwomba gavana aweze kuwasaidia?
Atusaidie venye tuliongea, tukae chini tuongee, tuone vile tutasaidiana na yeye, atusaidie angalau tutoka hapa kwa barabara. Angalia hata gari ikose breki kutoka hapa juu, breki itakuwa sisi.
Mimi jina naitwa Richard Omboli. Mekaa ngumu bwana, tulikuwa tunakaa starehe bwana huko. Kwa tunapiga mawe, tunaleta pande hii. Tukisongeza kando, sio pande hii, kando. Tukichimba tunatoa kando. Tunaanza kupiga, ndio magari zinaingiaga huko. Makastoma wetu wanaingiaga hapo karibu sasa. Wanatupata karibu.
Naam, Bwana Richard, hebu tuambie sasa safari imekuwaje? Changamoto ni zipi?
Sasa tumeona
Mhamishe mahali yale mpaka hapa.
Tumeona. Najua mheshimiwa bwana gavana alikuja akatuambia kuna hiyo place inataka kwa environment, yani kutengeneza environment. Atuambia sasa mtakuja hamisa nyinyi kidogo. Tukaa na nyinyi mwaka moja. Hata kuna mawe tulikuwa tumechimba katusongezea kando. Hata nafikiria mliona huko kando. Lakini saa hii tumemaliza sasa, tumesumbuka sasa, tuko na shida bwana.
Hebu tuambie shida hizo ni gani sasa ambazo mnapitia?
Si unajua hakuna mawe sasa hii tunapasuaga, na tulikuwa tunatembea mawe. Kukura ni hii kokoto.
Biashara imekuwa nzuri mahala haya, kuna customers labda ukilinganisha na hapo pahali mlikuwa hapo awali?
Huko tulikuwa mzuri sana. Huko ndani. Hata magari siku hizi hazikujagi huko mahali tu, hapa mahali tuko. Hakujagi. Hatujui.
Naam, Bwana Richard, unaweza mwambia nini gavana Simba Arati?
Tunaomba mkubwa bwana gavana atusaidie bwana, hata kitu atupromote hata kapesa kidogo, hata angalau hata sisi tuende kuanzia kitu kazi ingine bwana.
Naam.
Kazi. Atupromote hata kitu kidogo, hela kidogo. Kwa maana saa hii tunahitaji mawe ama atupromote na kahela kidogo. Maana saa hii tumeteseka bwana, saa hii tumeteseka sana.
Naam, unafikiria kwamba sehemu hii, manake mpiga picha yangu tu akijaribu kutuelekeza kuna mtu hapa karibu, unafikiria ni mandhari mazuri ama ni sehemu nzuri ambayo nyinyi kama wafanyabiashara wa kupasua mawe ni mahala mazuri?
Hapa sio mzuri. Hapa mvua ikinyesha hata huwezi fanya kazi hapa. Mvua ikinyesha hakuna kazi yenye unaweza fanya. Hakuna kazi yenye unaweza fanya. Tunaomba gavana wetu tusaidie bwana. Tutafutie hata kitu kidogo bwana. Hata sisi tuende kuanza hata biashara. Mtu kama mimi nafanyaga biashara hata ya ng'ombe, na niende kununua ng'ombe, nikinunua nikitembea kwa masoko. Nilikuwa natembea kwa masoko. Sasa hii nikipata hata 50,000 naanza kutembea kwa masoko kununua ng'ombe hii, nabadilisha, nabadilisha, ingine ninunue hata shamba, niende kazi ingine.
Huku sasa wakazi wa maeneo haya wakizidi kumwomba gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati ili aweze kutimiza ahadi alizowapa baada ya kuwahamisha kutoka maeneo ya hapo awali. Niliyekuandalia makala haya ni mie Rafton Mwana Nyarega kutoka Telmo World Media.